Kanisa limeaswa kuwalinda vijana wa kike kuwa akina mama bora wa baadaye kwa kuwajengea misingi ya mafundisho ya neno la Mungu. Akizungumza na Upendo TV ofisini kwake, katibu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Mount Kilimanjaro, Mchungaji David Mnankali, amesema kuwa maadili ya vijana wa kizazi hiki yanaporomoka kutokana na utandawazi kusambaa kwa kasi. Amesema kuwa kanisa linatakiwa kuwa mstari wa mbele kuwasaidia vijana kuepuka na matumizi mabaya ya mtandao pamoja na tamaduni za nchi za Magharibi kwa kuandaa semina na mafundisho mbalimbali yatakayoelekeza kulifuata neno la Mungu.
Tukipata mfano kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi kwa ngazi ya familia mpaka kwenye taifa. Tunataka kuwa na wamama wa namna hiyo katika taifa letu, na kwa sababu hiyo tunawakaribisha wote. Sasa hapo kumetokea na gap ambayo imesababisha jambo hili. Sasa ni vizuri kanisa likachukua nafasi yake kufanya huduma hii ya kuandaa vijana kuwa waume wazuri na viongozi wazuri, lakini pia mabinti zetu, ili ndoa zetu ziwe za kufana na za furaha.
Aidha, amesema kanisa hilo limeandaa semina ya vijana wa kike kujiandaa kuwa mama bora wa baadaye ambapo itafanyika siku ya kesho Jumapili kanisani hapo. Kwa upande wake, mratibu wa semina hiyo ya vijana wa kike Daniel Philipo amesema kuwa kutakuwa na mafundisho muhimu kwa vijana yatakayowaandaa vyema kiimani na kimaadili na kuwaondoa kwenye mtazamo hasi walionao juu ya maisha yao ya ndoa.
Tumekuwa na changamoto nyingi kwenye jamii zetu. Wadada wanalalamika hakuna wakaka wa kuoa siku hizi. Wakaka nao wanalalamika ya kwamba hakuna wadada wa kuwaoa. Sasa tumeamua tuanze na awamu ya kwanza, semina ya wadada, kuwaandaa wao kufikia maisha yenye mafanikio na baraka tele kwenye maisha yao. Ili tusibaki kutupiana lawama kama jamii, hebu tuende kwenye semina. Ninaamini tukijifunza tutafanikiwa.
Huku Teresia Thomas akieleza changamoto za vijana wanazopitia katika mahusiano.
Mimi kwa kweli nafurahia semina hii ya wakina dada, yaani mabinti, kwa sababu itatusaidia sana kuwa mama bora wa baadaye, namaanisha superwoman. Kama mimi ninavyoona mabinti wengi anakuwa na mahusiano na mahusiano hayo yanakuwa ya kudanganyana, lakini shida na tatizo hasa linakuja kwa wanaume ambao wanakuwa katika mahusiano sio waaminifu wanaume hao, na ikiwezekana na wanaume pia wapewe semina hii ili waweze kufumbuliwa katika mafumbo ambayo hawajui.
Semina hii imelenga kuimarisha vijana wa kike katika misingi ya kulifuata neno la Mungu katika kuiendea ndoa takatifu ya Kikristo. Mtazamaji wetu, na sasa tupate mapumziko mafupi, kisha nitarejea kwa habari za kimataifa.